Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu umuhimu wa kuzilea nafsi zetu katika njia ya khair na tabia njema. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, Surat An-Nahl aya ya 19, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Allah subhanahu wa ta'ala anayajua mnayoyaficha na mnayoyadhihirisha. Dada zangu katika imani, kila mtu ana mambo yake ya siri na dhahiri, na katika mambo yake ya siri ni yale yaliyokuwemo katika moyo wake mwenyewe, yani katika nafsi yake. Mambo ambayo dada zangu katika imani hakuna ayajuaye isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwake hakifichiki kitu. Na pia anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, Surat Al-An'am aya ya 3, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa Allahu fi samawati wal ardi ya'lamu sirrakum wa ya'lamu ma taksibun. Na yeye ndiye Allah subhanahu wa ta'ala katika mbingu na ardhi, anayajua ya ndani yenyu na ya nje yenyu, na anayajua yote mnayo ya chuma. Dada zangu katika imani, na katika matunda ya iman thabiti ni kwa mja kujua na kukubali kuwa hakuna chochote katika matendo yake na yale yani yaliyokuwemo yani katika nafsi yake kinachoweza yani kufichika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukiangalia ndani ya Quran tukufu utaona kuwa Luqman aliyepewa hikma na Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kabisa alimjenga mwanawe kiimani kwa kumkataza kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala pale alipomwambia kama ilivyokuja katika Quran Suratul Luqman aya ya 13, alimwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billahi inna ash-shirka la dhulmun adhim. Ewe mwanangu, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika kufanya hivyo ni dhulma kubwa. Kisha pia yani Luqman akamtahadharisha yani mwanawe kwa kumwambia kuwa yani hakuna chochote kinachofichikana yani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja ndani ya Quran Surat Luqman aya ya 16, alimwambia mwanawe kwa kumtahadharisha, akamwambia, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardal fatakun fi sakhrati au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Alimwambia mwanawe, e mwanangu, kwa hakika jambo lolote hata likiwa na uzito wa chembe ya khardal, yani kama mustard seed, likiwa ndani ya jabali au katika mbingu au katika ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala atalileta. Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa mambo yaliyofichika na mwenye habari za yote. Dada zangu katika imani, kutanguliza mema na tabia njema yani katika nafsi zetu haiko tu katika kutekeleza ibada peke yake, bali pia iko katika yale yaliyofichwa katika nafsi zetu. Na yule ambaye nafsi yake haina maradhi kama vile hasad, uchoyo, kiburi, unafiki, chuki, basi na mengineo mengi na maradhi mengineo mengi, basi kwa hakika hufuzu duniani na akhera na hubarikiwa katika mambo yake yote. Dada zangu katika imani, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mtu gani aliye bora? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kula mahmum alqalbi, yani suduqi lisan. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kila mwenye nafsi au moyo msafi na mwenye kusema Kweli. Akaulizwa tena, nini maana ya mwenye nafsi au moyo safi? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa annaqiyu annaqiyu, yani huwa attaqiyu annaqiyu, huwa attaqiyu annaqiyu la ithma fihi wala baghya wala ghilla wala hasad. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu aliyemsafi, asiyekuwa na dhambi wala uovu wala chuki wala hasad. Dada zangu katika imani, hapana shaka kuwa mtu mwenye moyo safi au nafsi safi huwa ni mcha Mungu mwenye kuogopa na kumdhukuru au kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati wote na daima. Mtu kama huyu, dada zangu katika iman, huwa ni mwenye kutaraji malipo ya Mola wake, naye huianza siku yake katika uhai wake kwa kusema Allahumma inni asbahtu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshik wa malaikataka wa jamia khalqika innaka anta Allahu wahdaka la sharika laka wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Yani, ewe Mola, hakika mimi nimeamka na kushuhudisha yani waliobeba arshi yako na malaika wako na viumbe vyako vyote kuwa hakika wewe ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yako, huna mshirika yoyote, na kwa hakika Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wako na mjumbe wako. Kisha huenda kutafuta riziki kwa njia za halali, huku akijua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala humjalia mafanikio na baraka katika kazi zake. Naye huimaliza yani siku yake kwa kusema Allahumma aslamtu nafsi ilaik wa wajjahtu wajhi ilaik la malja wa la manja minka illa ilaik amantu bikitabika alladhi anzalta wa nabiyyika alladhi arsalta. Yani, ewe Mola, nimeisalimisha nafsi yangu kwako na nimeelekeza uso wangu kwako na nimetegemea kwako, hakuna pa kukimbilia wala pa kuokoka isipokuwa kwako. Nimeiamini kitabu chako ulichokiteremsha na mtume wako uliyemtuma. Dada zangu katika imani, kadhalika inasimuliwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshuhudia mtu katika Maanswar, yani watu wa Madina, kuwa ni mtu wa peponi kwa sababu ya kutakasika kwa nafsi yake tu na wala sio kwa amali kubwa aliyokuwa akiifanya. Amesema Abdullah bin Umar radhiallahu anhu kuhusu mtu huyu kuwa sikumuona anasimama usiku kwa ajili ya swala isipokuwa alikuwa anapolala juu ya malazi yake au katika kitanda chake alikuwa akimdhukuru au akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala mpaka anapoamka kwa ajili ya swala ya nini? Kwa ajili ya swala ya alfajiri. Na alipoulizwa bwana huyu, ni nini sababu ya wewe kubashiriwa pepo? Alisema inni la ajidu fi nafsi li ahadin yani ghishan wala ahsudu ahadan ala khairi a'tahu Allahu iyahu. Yani alisema mimi katika nafsi yangu simfanyii yani hadaa mtu yoyote wala simfanyii uhasidi mtu yoyote katika kheri aliyopewa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, hakika mwenye nafsi uliosalimika na maovu yote huishi hali ya kuwa ni mwenye yani kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake, na mwenye kuridhia yale aliyokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yake, na atakuwa yani na furaha na mafanikio siku ya Kiyama, kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran katika suratu Ash-Shu'ara aya ya 88 hadi 89, anasema yawma yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo hayafai mali wala watoto isipokuwa mwenye kuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala na nafsi au moyo safi.
Na pia anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat Al-Hashr aya ya 10, anasema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Na waliokuja baada yao wanasema, Mola wetu tusamehe sisi na ndugu zetu waliotangulia katika Uislamu, wala usijaalie katika nyoyo au nafsi zetu undani kuwafanyia Waislamu wenzetu. Mola wetu, hakika wewe ni mpole sana na mwenye rehma nyingi. Dada zangu katika imani, ama kwa mshangao mkubwa katika maovu ya nafsi au nyoyo ni kwa mtu kuwa anafanya makosa kwa siri, kisha akawa anajigamba mbele za watu kwa sifa za wema na uchamungu. Bali wapo kadhalika walio waovu zaidi ambao huthubutu hata kuyatangaza maasi yao. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Suratul Baqara aya ya 204, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Na katika watu yupo ambaye kauli zake zina kufurahisha katika maisha ya kidunia, naye humshuhudisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yaliyomo ndani ya nafsi au moyo wake, na hali yeye ndiye mgomvi mkubwa kabisa. Dada zangu katika imani, na pale mja anapoteleza na akafanya makosa, basi anatakiwa atubie kwa Mola wake toba ya kweli na ajistiri kwa kuyaficha na kutotangaza yani makosa yake, ili apate msamaha wa Mola wake na ailinde heshima yake mbele za watu. Dada zangu katika imani, kwani amesema kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam, ijtanibu hadhihi alqadurati allati naha Allahu anha alamma bishay'in minha falyastatir bisitrillah, yani jitengeni na haya maasi ya zinaa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza, na atakayefanya makosa hayo basi ajistiri kwa stara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati muafa illa mujahirina wa inna min almujaharati an ya'mala ar-rajulu bil-layli 'amalan thumma yusbahu waqad satarahu Allahu fayaqulu ya fulan amiltu al-barihata kadha wa kadha waqad bata yasturuhu rabbuhu wa yusbihu yakshifu sitra Allahi anhu. Yani anasema kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam, umma wangu utapata msamaha isipokuwa wale wanaodhihirisha maovu yao. Na katika kudhihirisha maovu ni kwa mtu kufanya jambo usiku akaamka asubuhi hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemstiri, akasema ewe fulani, jana usiku nimefanya kadha wa kadha. Na huyu yani akilala hali ya kuwa Mola wake amemstiri, naye alipoamka aliondoa stara ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyowekewa. Dada zangu katika imani, yatupasa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kutambua kuwa matendo yetu ya dhahiri yanatoa sura kamili ya yale yaliyomo katika nafsi zetu, na mwendo mzuri ni matunda ya nafsi iliyo safi. Amesema kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yastaqimu imanu abdi hatta yastaqima qalbahu, yani hainyooki imani ya mja mpaka kwanza unyooke moyo wake au nafsi yake. Na pia amesema Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, man alimna fihi khairan, yani qulna fihi khairan, yani Wadhannuna fihi khairan waman alimna fihi sharrun qulna fihi sharrun wadhananna fihi sharran, yani tunayemjua kuwa ana kheri tutasema kuwa ana kheri na dhana yetu kwake yeye itakuwa ni ya kheri, na tunayemjua kuwa ana shari tutasema kuwa ana shari na dhana yetu kwake yeye itakuwa ni nini? Ni ya shari. Dada zangu katika imani, tunamuomba kwa kumalizia, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote tuwe ni wenye kuzilea nafsi zetu katika njia ya khair na tabia njema. Shukran jazila dada zangu katika iman.